Uliona nini utumie nafasi yako ya uelewa kuwapa watu uelewa?
Unajua kuna wakati ambapo unajifunza vitu alafu unaona kama vile ulichelewa kuvipata na unatamani watu wengine wangevipata pengine kabla, maisha yao pengine angekuwa tofauti. Kwa hiyo naweza nikasema ni ile passion ya kuona kwamba kuna makosa mimi niliyafanya, kuna kuchelewa nilikochelewa ambako natamani watu wengine wasingechelewa pia kama mimi. Kwa baada ya kuona kuna aina fulani ya maarifa yanayokosekana kwenye mfumo wa shule, nikaona nitumie sasa kwa sababu nimeyapata naona na matokeo kwenye maisha yangu, kwa nini siwaelimishe wengine sasa? Kwa hiyo nilianza kwa namna hiyo. Na nilianza kuzungumza zaidi na wanafunzi wa shule za sekondari, baadaye nikaanza kuzungumza na wanavyuo. Wale wanavyuo walipoenda makazini ndio hao walianza kuniita kwenda kuzungumza na wafanyakazi pia.
Okay. Nini ambacho umebaini kama changamoto kubwa kwa vijana? Kwa sababu unazungumza na vijana, ulianza shuleni na sasa wako makazini. Umebaini changamoto kubwa ni nini ambayo inawasumbua zaidi vijana hasa kwenye umri wa miaka 25 mpaka kufikia miaka 35?
Wengi naweza nikasema wanataka matokeo bila kufanya kazi. Yani wengi wanatamani aina fulani ya maisha pasipo kujua kwamba yale maisha ni matokeo ya kufanya jambo fulani. Kwa hiyo wengine kwa sababu hiyo wanakuwa na haraka ya kutaka kupata matokeo, wengine wanalazimika kutumia njia za mkato kupata matokeo, lakini pia wengi wanakata tamaa pia mapema kwa sababu wanaona amefanya haoni. Lakini ukiangalia kwa watu ambao wamefanikiwa kwa muda mrefu, ukiwazungumzia sio labda kina Mohamed Dewji hawa, ni zaidi ya miaka 30 wako wanafanya kitu kimoja. Ukienda kwenye sanaa, ukiangalia watu waliofanya vizuri miaka 10, 20. Sasa vijana wengi unakuta wanataka matokeo ya haraka sana. Sasa matokeo yake hawafanyi vitu ambavyo vinadumu. Yaani anafanya tu vitu vya muda mfupi alafu vinakuwa vinapotea. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio changamoto kubwa sana ambayo inawakabili hao.
Leo umekuwepo hapa kuwapa elimu ya nidhamu ya fedha. Uligundua nini kwamba kwa nini mtu awe na elimu juu ya nidhamu ya fedha? Licha ya kwamba mtu anaweza kuwa na fedha lakini utunzaji wa fedha ikawa changamoto, lakini pia kujua mazingira yake halisi ya maisha ya kipato chake ni changamoto. Nini ulifanya research ama ni kitu gani ambacho ulikiona hasa kwa jamii yetu ambao sisi tunatuzunguka kama Watanzania?
Hiyo ndio elimu moja hapo kama nilivyoeleza, kuna elimu nne nilizitaja leo na nisema katika hizo nne kuna mbili ambazo haziko kwenye mfumo wetu wa shule. Moja ni kutoka na experience yangu mimi mwenyewe. Mimi nimesoma shule ya msingi, nimeenda sekondari, nimesoma chuo na chuo nilisoma masomo ya biashara, nimesoma uhasibu. Hatujawahi kufundishwa namna ya kutafuta pesa. Tumewahi kufundishwa tu namna ya kutunza pesa za watu wengine. Namna gani unaweza ukawa mtunzaji mzuri wa pesa za watu wengine. Kwa hiyo nikagundua kwamba kuna kitu kinamisi. Lakini pia wako wengi unakuta ni mfanyabiashara leo anafanya biashara anatengeneza faida kubwa, lakini kesho unakuta ana pesa au anawachia watoto, pesa inapotea. Au ni mtu mfanyakazi ameanza kulipwa miaka 10, miaka 15, akistaafu bado anahangaika. Kwa hiyo nikagundua kwamba ni eneo ambalo linahitaji msaada, watu wengi wanahitaji maarifa sana. Kwa hiyo ndio maana nikasema hili ni moja ya eneo ambalo nahitajika niweke mkazo pia.
Vitu gani vya msingi vya kuzingatia kwenye nidhamu ya fedha? Uwabrief kidogo pengine watu ambao wanakusikiliza na kukutazama sasa hivi kupitia Gold TV, katika hizo elimu nne zinazohusisha nidhamu ya fedha.
Kwanza ni kujua kwamba kutengeneza fedha ni ujuzi. Yaani huwezi ukatengeneza fedha kwa bahati. Na watu wote wanaotengeneza fedha kwa bahati huwa wanazipoteza. Kwa hiyo lazima kwanza ujue kwamba unahitaji nini, ujuzi gani ili kutengeneza fedha. Wale wenye ujuzi mkubwa ndio ambao wanaweza kutengeneza fedha zaidi. Mbili, fedha inahitaji nidhamu ya kukaa nayo. Kama huna nidhamu huwa ina tabia ya kukukimbia. Na nidhamu mojawapo ni kuwa na budget, kutengeneza budget ambayo inakuongoza kwa namna gani utumie pesa yako. Cha tatu ni kwamba pesa unahitaji uiwekeze ili izaliane. Kama mfugaji ambaye ana mang'ombe dume atakuja tu kuwa maskini hata kama ana ng'ombe 200, kama ana mang'ombe jike. Kwa hiyo fedha nayo pia unatakiwa uitafutie sehemu itakayoenda kuzaa zaidi, kwa sababu usipoipeleka manake itaisha, utakuja kuitumia itaisha. Na cha nne ni kuishi ndani ya uwezo wako. Kwamba hauishi ili uwapendezeshe watu, kwa sababu wao unaowapendezesha pia siku ukiwa na shida hawatakusaidia chochote. Kwa hiyo ishi kulingana na uwezo wako, angalia uwezo wako ukoje, vaa kulingana na uwezo wako. Kama unapanga nyumba, panga kulingana na uwezo wako. Unanunua gari, iwe kulingana na uwezo wako. Yaani ishi maisha yako ambayo pesa yako inakutosha. Ukifanya hivyo utajiepusha na madeni na matatizo makubwa sana ya kifedha.
Kwenye jitihada ambazo mnazifanya, umezungumza kuhusiana na hii issue ya fedha, lakini kuna changamoto ya vijana wengi hawana uhakika wa vipato vyao, vyanzo vya kupata mapato ni changamoto.
Pengine hili umejaribu kuliona na kutengeneza mazingira kuwapa motivation vijana waone namna gani ya kuziona fursa, namna gani ya kupata vyanzo vya mapato.
Ya, unajua kutambua fursa ni skill, ni ujuzi. Ndio maana mtu anaweza akatoka Marekani akaja hapa Coca-Cola na akaiona fursa, alafu walioko hapa ile fursa wakawa hawajafanya nini, hawajaiona. Kwa hiyo mimi naamini njia ya kwanza ya kujua fursa ni kuangalia matatizo yaliyo kwenye jamii husika. Hapa kuna watu wanaendesha magari wengi sana. Sio wote wanaweza kupeleka magari sehemu nzuri za bei ghali. Kwa nini usichukue ndoo zako mbili, weka sehemu chini ya mti au sehemu ambapo panafikika kirahisi, weka kibao chako pale, mimi nasafisha magari. Kama kule sehemu zingine wanafanya 5,000, wewe weka 3,000. Utafanya mawili matatu, utapata hela, baadaye utajenga sehemu nzuri. Umeona? Kwa hiyo ni kuangalia kwamba ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa fursa katika maeneo ambayo unahusika. Na sehemu kama hii naweza nikasema ni moja ya sehemu yenye mzunguko mkubwa sana wa kipesa, tofauti na maeneo mengi sana. Na watu hapa kwa muda ambao nimeshawahi kuja hapa hii mara ya pili, watu wanatumia sana pesa. Kwa maana yake mzunguko wa pesa ni mkubwa. Kwa hiyo wewe angalia kitu gani ambacho kiko ndani ya uwezo wako. Unajua shida ni kwamba mtu anakupa wazo la biashara ambayo inahitaji milioni 100, ambayo inahitaji milioni 50, wakati kuna wazo ambalo angeweza kulianzisha linahitaji hela ndogo zaidi, sio? Kwa nini usiseme okay, labda mfano tu kwamba watu wengi wakienda mgodini na nini wana huku vumbi barabara, kwa nini nisianzishe milk, wanaitaga milk bar, sehemu ambayo nauza tu maziwa. Nachukua maziwa naweka viti vyangu viwili pale, natangaza maziwa safi fresh nini, watu watakuwa wanakuja wanakunywa, baadaye unaweka na vitafunwa baadaye. Kwa hiyo ni namna ya kuangalia kitu gani ambacho ni kinaweza kufanyika ndani ya uwezo. Kikubwa ni kwamba using'ang'anie idea ambayo uwezo wako haujafikia kuifanya. Anza na ile ambayo unaweza kuifanya. Ukishaweza kuifanya ile, maana yake itakupa nguvu ya kufanya kitu kikubwa zaidi. Yeah.
Lawama ni nyingi kwa vijana kwamba tuishi kwenye budget. Umezungumza kuhusu kutunza, kuwa na kipato, lakini watu wengi wanaona napata fedha hata kuigawanya. Inawezekana napata fedha lakini kula tu kwenyewe inaonekana kama haitoshi. Nawezaje kuibudget sasa ibaki kwa ajili ya matumizi, ibaki kwa ajili ya uwekezaji, ibaki kwa ajili ya emergency na kadhalika? Ni moja ya swali gumu ambalo vijana wengi wanatamani kuwa na budget lakini vipato vyao havitoshi hata tu kwenye yale mahitaji yao ya msingi.
Mimi sikubaliani na hilo kwa sababu vijana nawajua, naishi nao. Hawa wanaosema wana budget wanakunywaga pombe, ananunua bia huyo huyo, ananunua bando huyo huyo. Kwa hiyo huwezi ukaniambia kwamba hana hela kabisa. Nafikiri ni vipaumbele, kwa sababu kwenye kuweka akiba hatukwambii weke akiba kubwa. Kwani wewe ukiweka shilingi 1000 kila siku kwa mwezi shilingi 30,000, vijana wangapi ambao wanaweza kuweka 1000 kwa siku? Ni wengi sana. 30,000 kwa mwaka mzima ni 360,000. 360,000 unaweza ukafanya kitu cha kuanzishia biashara kabisa, si ndio? Na wanaoweza kuweka zaidi ya 1000 ni wengi sana. Kuna wengine wanaweza kuweka hata 10,000, wengine wanaweza kuweka 10,000. Kwa hiyo mimi naamini ni kukosa tu vipaumbele, yaani mtu tu kwamba hajaona bado ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu tafiti nyingi zinaonyesha kwamba ili mtu afanye jambo ni either apate madhara makubwa, yaani kijana leo akapata tatizo ambalo anahitaji matibabu, alafu hakuna mtu anamchangia, akafika karibu anataka kufa kwa sababu tu amekosa 200,000. Akipona inawezekana akawa na adabu ya kuweka hela. Kwa wakati mwingine ni mtu kwa sababu hajakutana na changamoto ambayo inamuonyesha aina nyingine ya maisha. Lakini kusema kwamba kijana, kwa sababu mimi naonaga vijana ambao hata ambaye hana kazi kabisa lakini anatumiaga hela, au sio kweli? Yani kuna watu hawana kazi lakini hela wanatumia, bando atakuwa nayo, saluni ataenda, nguo utamuona nayo. Sasa hizi hela anazitoa wapi? Maanake kama anaweza kuenda saluni, hawezi kukosa shilingi 1000 ya kusema niweke akiba. Kwa hiyo nafikiri ni mtazamo tu. Na ukijiwekea hivyo, huyu ambaye anasema leo ana hela kidogo, hana mtoto, hana mke, kesho atapata mshahara, lakini atakuwa na mke, atakuwa na mtoto. Na nyumba kama leo amepanga chumba kimoja au anakaa na washikaji, kesho atapanga nyumba yenye vyumba viwili. Kwa hiyo bado hela itatosha. Kwa hiyo hakuna siku atakuja kuweka akiba. Yeah.
Principle umeizungumza hapa, wako vijana ambao kuna mtu anaweza kanafanya kazi lakini ana madeni. Ukasema kuna mkopo na deni. Kwa faida ya watazamaji wetu na wasikilizaji wetu, nini utofauti wa mkopo na deni?
Mkopo ni hela ambayo umeazimwa kwa masharti fulani maalum, na katika hayo masharti lazima utakuwepo muda kwamba ninakupa 100,000 nirudishie baada ya miezi miwili.
Masharti mengine yanaweza yakawa ni riba. Utarudisha, lakini utarudisha 100,000. Utarudisha na 10%, 100,000 na 10,000. Masharti mengine yanaweza yakawa ni namna utakavyorudisha. Unaweza ukarudisha kidogo kidogo, au mwingine akasema hapana, utarudisha tu mara moja kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mkopo ni hela ambayo umeazima na inakuwa na masharti. Na hakuna shida kuchukua mikopo kwa sababu kuna wakati unauhitaji hata unapotaka kupanuka kibiashara hivyo. Shida inakuja unapoanza kuigeuza mikopo kuwa madeni. Deni maana yake ni kwamba umekiuka yale masharti. Kwa hiyo deni linaanza pale ambapo mkopo umekiukwa. Na ndio maana tunasema deni ni mkopo uliokosewa adabu. Ukiukosea adabu mkopo unageuka unakuwa. Sasa deni ni tatizo. Kwa sababu deni tayari mahusiano yako wewe na anaye kudai ni tofauti na mahusiano yako wewe na anaye kukopesha. Ambaye anakudai mkopo mnaheshimiana, bado mtaongea. Anaye kudai deni ni kitu kingine kabisa. Huyo tayari mmeingia kwenye mgogoro. Kwa hiyo ni vizuri either usikope mpaka kuruhusu mkopo ugeuke deni, au epuka mikopo ambayo ina sababu, ambayo unaweza akajua kabisa itanipeleka kwenye deni. Yeah.
Unaona kuna haja pengine ya mitaala kwenye elimu zetu kuwe na masomo maalum kama haya ili kuandaa vijana wazuri wanaokuwepo mtaani, kwa sababu inawezekana mtu akasoma akawa na hiyo elimu ya msingi, akawa na elimu ya kujitegemea, akajua baadhi ya vitu, lakini bado kuna vitu vya msingi katika jamii inaweza kuwa ndo sababu inayowafanya vijana wengi waone hakuna ajira.
Yeah, naweza nikasema inachangia kwa sababu kuajirika tuna kitu tunakiita soft skill ambazo ni za muhimu sana, ambazo ndizo bahati mbaya hazifundishwi sana kwenye mifumo yetu ya shule. Ingawa najua kuna marejeo ya mtaala sasa hivi ili kuboresha zaidi. Kwa hiyo naamini pengine ukiboreshwa kuna vitu kadhaa vitasaidia. Sasa wanasema wanataka kufanya competence based. Lakini bado najua elimu ya fedha haipo, sio sehemu ya huo mtaala mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hapo inahitajika juhudi binafsi. Na huwa nawaambia watu, hata ukilaumu serikali, wewe ndio mwenye maisha. Yaani serikali inaweza ikafanya mabadiliko hayo baada ya miaka 20. Wewe ushakuwa mzee. Sasa hata ukilaumu ina faida gani? Kwa hiyo tumia muda wako vile unavyopewa na serikali, vitumie. Vile ambavyo upewi, vitafute. Angalia namna ya kuongeza maarifa yako kwenye kuboresha ujuzi wako wewe mwenyewe binafsi. Kwa hiyo nafikiri hilo ni jukumu la binafsi zaidi. Yeah.
Tangu umeanza kazi hii kwa faida, pengine ni muda gani, lakini unaonaje outcome yake? Unatoa elimu, mabadiliko yanakuwepo katika jamii ambayo wewe unaipa elimu kama sehemu ya mafanikio kwako?
Yeah, tangu nimeanza ni muda mrefu, naweza nikasema takriban miaka 22 sasa tangu nimeanza, miaka kama 18 hivi, naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo lakini ile rasmi rasmi kuanza kwa maana full time kufanya kama mwaka wa 5 sasa. Yeah. Mabadiliko nayaona kwa sababu nayapima kwa sana, nayapima kwa namna mtu anavyokuwa tayari kugharamia hii elimu. Kwa maana mimi naandika vitabu. Watu siku hizi wananunua zaidi kuliko zamani. Ukiandaa semina watu wako tayari kulipa kuliko zamani. Kwa hiyo ukiandaa mikutano pia watu wanaweza wakaja wakasikiliza pia. Kwa hiyo inanionyesha kwamba kuna kiu ya watu. Na wakati mwingine unaweza ukaandaa semina, kwa mfano Dar es Salaam tulikuwa tuna semina ya watu kama 500. Watu wamekuja saa 4 asubuhi wameondoka saa 11. Hawajala chakula chochote. Wamekaa wanasikiliza. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba watu wana kiu ya kutaka kujifunza ya. Kwa hiyo nafikiri kuna mabadiliko ya.
Mtu akihitaji kupata madini kutoka kwako, anataka kukualika, anataka uende kutoa elimu sehemu, una taratibu gani ambazo uko nazo?
Kikubwa tu anapiga simu, tunazungumza, na mara nyingi itapokelewa ofisini. Kwa hiyo tutazungumza tujue ni wapi na anahitaji kufundisha nini, kwa sababu hata kama nafundisha pia sio kwamba nafundisha kila kitu pia. Kuna vitu siwezi kufundisha. Kwa hiyo kama ni kitu nakiweza na nakifahamu vizuri, nitamwambia basi niko tayari, na tutazungumza gharama, tutakubaliana, then inapatikana kwa ajili hiyo pia. Yeah.
Nini neno lako kwa vijana wote ambao wanakusikiliza, wazee ambao tayari umri wao umeshatembea, umesema ni umri wa jioni, unawaambia nini kuhusiana na kile ambacho leo umekitoa juu ya swala la elimu ya fedha?
Kwa vijana ni kwamba muda huwaga ujirudie mara mbili, na kuna vitu ukishindwa kuvifanya kwenye ujana hutaweza kuvifanya tena uzeeni. Yaani uzeeni utabaki kuwa mtu wa mahusia tu, utakuwa unahusia watu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumia muda wako vizuri. Tumia muda wako vizuri kwa sababu ukiondoka muda umeshaondoka. Lakini cha pili pia ni kwamba hakuna mtu anaweza kubadilisha maisha yako isipokuwa wewe mwenyewe. Serikali zitabadilika, viongozi watabadilika, utalaumu, hata chama kinaweza ikabadilika, lakini wewe kama ufanye juhudi zako binafsi Hakuna kitu kitabadilika. Kwenye uchumi huu ambao wewe unalalamika haufai, kuna watu wanaofurahia. Kuna watu ambao wakati wa marehemu Magufuli, hayati Magufuli, walisema uchumi ni mbaya, lakini watu walistawi. Kuna watu ambao sasa hivi wanasema uchumi ni mbaya, lakini wako watu ambao wanafanikiwa pia. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe unavyoamua kujiweka na mtazamo wako pia. Kwa watu wazima, watu wanasema unaweza ukafikiri umechelewa, lakini utachelewa zaidi kama hutafanya. Kwa sababu leo tumefanya seminar. Mimi nilikuja hapa mwaka jana, na mwaka jana kuna watu walikuwa wanasema mimi mtu mzima, lakini tangu mwaka jana mpaka ni mwaka huu ni mwaka mmoja. Angefanyia kazi, angepata matokeo. Kwa hiyo akisema mzee, umri umsubiri tena. Mwakani nitarudi tena atasema mimi mzee, mimi mzee. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba je, katika muda uliobakia kuna mabadiliko yote unaweza kufanya. Yanaweza sio makubwa sana kama vile ambavyo ungekuwa kijana, lakini fanya kitu fulani. Yeah.
Shukrani sana.
Shukrani sana sana sana.